Niwape faida ya Suratul Fatiha, na hii ni mujarrab, mujarrab. Sikizeni vizuri. Yoyote yule ashtakiao hasadi, ashtakiao kuona hana raha katika familia, hapendwi, aona jamii humtenga tenga, aona kama kuna kitu kimempata hajui nini, mejaribu kwenda kwa huyu na huyu haenda, usende. Sikiliza, fanya hili, fanya hili. Tukua bakuli la mai, tukua bakuli la maji, kaa nalo, amua siku hiyo, lakini hii kazi mpaka uamuzi. Kaa nalo, lisomee Suratul Fatiha hii alhamdu mara 41 non stop. Nini maana non stop? Yani usizungumze, hata utapumzika, lakini usizungumze maneno mengine. Soma Suratul Fatiha mara 41 kuyasomea yale maji. Kitu cha kwanza. Suratul Fatiha ngapi? Suratul Fatiha nini? Alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho, bismillah mpaka walallalin amin, mara 41. Ukimaliza hiyo soma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimina mara 41. Yasome yale yale maji, sawa? Usinyamaze katikati yake. Ukimaliza soma Ayatul Kursi 7 moja kwa moja. Ukimaliza soma Qul a'udhu birabbil falaq 7. Ukimaliza soma Qul a'udhu birabbin nas 7. Ukimaliza soma Qul Suratul Fatiha. Suratul Fatiha tumeshatangulia. Basi nini? Suratul Fatiha, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin mara 41 41. Ayatul Kursi 7, Qul a'udhu birabbil falaq 7, Qul a'udhu birabbin nas 7. Kisha ogea kwa muda wa siku 7. Kama kuna majini wa ulimwengu mzima unao wewe, biidhnillahi watatoka. Biidhnillahi, mujarrab. Kafanye wewe kesho weekend hii ujione, huendi kwa mwenye kuzungua, huendi kwa yoyote. Bora amua. Waweza kusoma, jisomee wewe mwenyewe. Una mtu wako hawezi kusoma, msomee. Narudia tena, Suratul Fatiha mara 41. Usizungumze bwana, usiseme simu hii huyu atakunetea senti. Ukizungumza anza tena, sharti yake usizungumze. Mara 41. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin mara 41. Usizungumze wewe, asome yale maji. Ukimaliza Ayatul Kursi 7, Qul a'udhu birabbil falaq 7, Qul a'udhu birabbin nas 7. Ogea kwa muda wa siku 7, lakini usioge choo cha kwenda haja kubwa, oga kwenye choo cha haja ndogo. Oga. Na ikiwa wewe na mume wako mwaona ugomvi siku zote, ogesha nani haswa? Inshallah mtaona mambo yatabadilika. Huona hamuisi sababu ni nini? Huna raha. Ukilala na mkeo huona kama ulala na nruyo. Nenda kawafanyie hii, fanya hii, usinitafute ustadhi kadha, mmeshakupa hii. Insha Allah taala, biidhnillah, biidhnillah utaona mabadiliko yatakavyokuwa. Kwa hiyo kuzungua ni kitu kilikuwa katika sharia. Haya yote niliyoyazungumza nilikuwa nataka kutoa istishhadi ya kuandaliwa mgeni. Ni kwamba wale jamaa walikuwa watoka safari, wamepita kwa watu wakawaambia sisi ni wageni, tufanyieni nini? Usikatae mgeni akija, hujui ni hayo. Angalia, walikuwa wangewatindia mbuzi mmoja tu, kama aliumwa wangemzungua, wangemzungua. Walikataa, mlilia choyo ongezwa. Lau kama wale wageni waliwaambia jamanini, si wageni, hatuisi mahala, karibuni, haya watindieni mbuzi. Wakawatindia mbuzi mmoja, wakawapa chakula. Ule ameumwa, angekuwa zunguo si mtu mmoja, wangemzungua wote, au sio? Lakini walikataa, mumeumwa, mwataka zunguo. Kwa hiyo sasa zunguo hakuna bure, zunguo si bure, zunguo kwa mbuzi. Kwa hiyo kutukua kitu kwa ajili ya zunguo si makosa. Labda hawa vijana wa kisasa wa Google watakwambia haifai, wakati wa Mtume hawakutukua senti, tukwambia toa mbuzi. Sasa tutaweza kila mwenye zunguo aye na mbuzi? Si kazi hiyo. We nyumba ina lift upande utie mbuzi kwenye malifti wenyewe watakuruhusu? Ya akhi jamanini, wallahi hii Google zimeleta matatizo katika jamii.
Mwate atukue, taka kufanyia fanyia, hataki huyu ona hatukui senti, wataka wa bure, nenda wa bure. Huyu mwenye ataka senti, sasa yeye keti akusomea wewe tu, atakula wake. Kwa hiyo ugeni.